Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo. Ningependa nijitambulishe kwa jina, naitwa Askofu Profesa Victor Tadeus Chisanga. Ni askofu mkuu wa World United Alliance Church katika Tanzania. Leo kuna jambo ambalo nataka kulifanya baada ya kutambulisha kanisa na hasa kueleza wasikilizaji wote wapate kujua ujumbe ambao Mungu ameweka ndani ya kanisa jipya la World United Alliance Church, kwamba ni ujumbe ambao una pingili kuu tano. Pingili ya kwanza, kanisa lijengwe kwa misingi ya Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu, Utatu Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Pingili ya pili anasema kanisa likuwe kiroho kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, na kanisa likajua kwamba uongozi wa Roho Mtakatifu ndio wokovu wenyewe, na wokovu ni uongozi wa Roho Mtakatifu. Ujumbe wa tatu, Roho Mtakatifu akasema utumishi ni dhabihu, bila dhabihu hakuna utumishi. Na ujumbe wa nne ukasema kwamba kinachotutenga katika imani ni mwili na kinachotuunganisha ni dhabihu. Na ujumbe wa tano, Roho Mtakatifu akasema ndoto na maono ni sauti ya Mungu, anayekataa anashindana na Mungu. Sasa ningependa leo nieleze ujumbe wa kwanza tu, ile pingili ya kwanza. Kanisa lijengwe katika misingi ya Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu, Utatu Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Utatu Mtakatifu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini hata haya majina matatu ya Utatu Mtakatifu bado ni fumbo. Baba maana yake nini? Yesu akatuambia mnapoomba semeni Baba yetu uliye mbinguni, kwa sababu Mungu ni moja akitenda kazi katika Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu akasema nafsi ya Baba inahusika na maombi. Tunapoomba tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, lakini tunamuomba Baba. Kwa hiyo Baba anahusika na maombi, kutusikiliza na kutujibu. Wengine wanasema nafsi ya Baba ni kichwa cha Mungu, na ndivyo Biblia inavyozungumza. Kwa kichwa kina masikio ya kutusikiliza, macho ya kutuona na kutujibu. Hiyo ni nafsi ya Baba. Nafsi ya Mwana, Biblia inasema wazi kwamba hapo mwanzo kulikuwa neno, neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kisha huyo neno akatoa mwili akakaa kwetu, nasi tukamwona kama mwana wa pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo maana ya mwana kibiblia ni neno la Mungu. Maana ya mwana kibiblia ni neno la Mungu. Roho Mtakatifu ni nini maana yake? Biblia inasema niteni nami nitaitika, kisha nitakuonyesheni mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Sasa mambo makubwa tusiyojua tunajulishwa kwa kufunuliwa, ufunuo. Na ufunuo ni ndoto na maono. Ufunuo ni ndoto na maono. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anahusika na ufunuo kwa ndoto na maono, Mwana anahusika na neno la Mungu, na Baba anahusika na maombi. Ndivyo walivyogawanyika katika utendaji wa kumwokoa mwanadamu. Baba anatuokoa kwa maombi ya dhabihu, Mwana anatuokoa kwa neno lenye uzima, Roho Mtakatifu anatuokoa kwa ufunuo, ndoto na maono, sauti ya Mungu. Kwa hiyo ni lazima wote watatu watende kazi kwa kila mtakatifu ili mtakatifu aweze kuokolewa. Manake kazi ya wokovu ni ya Utatu Mtakatifu.
Haya, tuende katika swala la Mungu kusisitizia Roho Mtakatifu. Maana anasema kanisa lijengwe katika misingi ya Utatu Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Kwa nini tena seme Roho Mtakatifu wakati Roho Mtakatifu yuko kwenye Utatu Mtakatifu? Roho wa Mungu akasema, Roho Mtakatifu anabeba roho saba za Mungu. Kinara cha taa cha dhahabu tupu kina taa saba juu yake. Kwa hiyo zile taa saba juu ya kinara cha taa ndio roho saba za Mungu. Zile roho saba za Mungu nazo zina kazi. Roho wa kwanza kabisa kabisa anaitwa Roho wa Maarifa. Kazi yake kubwa kwa Mkristo ni kumwezesha jikane. Anasitiza watu wajikane, watoke mwilini waingie na kuishi rohoni kwa mifungo. Tunajitenga na mwili kwa kufunga. Kwa hiyo ile mifungo yenye lengo la kututenga na mwili inaitwa kujikana. Mifungo ya kujikana ndiyo mifungo ya Roho wa Maarifa. Roho wa pili anaitwa Roho wa Uweza. Yeye Roho wa Uweza anatuwezesha kukataa tamaa za kidunia. Neema imefunuliwa nayo inatukataza ubaya na tamaa za kidunia. Sasa Roho wa Uweza hahusiki na kutukataza ubaya, hapana. Yeye anahusika na kutukataza tamaa za kidunia, tamaa za mwili, tamaa za macho. Na moja kati ya tamaa kubwa ni ugali wenyewe. Kama upendi kufunga, unakula kula, anasema una ugonjwa wa tamaa. Kwa hiyo ni kazi ya Roho wa Uweza kukuponya dhidi ya tamaa za kidunia. Roho wa tatu ni Roho wa Bwana. Ye Roho wa Bwana kazi yake kubwa ni kutuwezesha tuombe ipasavyo, ni kutuwezesha tuwe waombaji wazuri, na kwamba maombi ndiyo uzima. Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Njia ni Roho Mtakatifu, kweli ni mwana wa Mungu, neno la Mungu, na uzima ni Baba, maombi ya dhabihu. Kwa hiyo Baba kwa hapa sasa anasema Roho wa Bwana. Kuna tofauti ya Roho wa Bwana na Baba. Roho wa Bwana anatufundisha, sorry, Mungu Baba anatufundisha maombi, tujue maombi, lakini Roho wa Bwana yeye anatuwezesha tuwe waombaji, watekelezaji wa kila ambacho tumefundishwa na Baba. Roho wa nne anaitwa Roho wa Hekima. Yeye Roho wa Hekima anatuwezesha kuweza sio kuwaza tu, zaidi sana kunena na kutenda sawa sawa na neno la Mungu. Kwa maana hekima ni kuwaza, kutenda na kunena sawa sawa na neno la Mungu. Ndio mtu mwenye hekima. Mawazo ya mwanadamu huwezi ukayajua, lakini kinachojidhihirisha zaidi ni unenaji wa mwanadamu na matendo ya mwanadamu. Mwenye hekima ni yule ambaye ananena sawa sawa na neno la Mungu na anatenda sawa sawa na neno la Mungu. Ndio ushuhuda unaodhihirika kwa mtu mwenye hekima. Huyo ni roho wa nne. Roho wa tano ni roho wa ufahamu. Ye roho wa ufahamu anataka tuwe watendea kazi sauti ya Mungu, ndoto na maono, kwamba kila itwapo leo tukaweze kusikiliza njozi zetu, kuzitafakari na kujua maana yake, ili kwa njozi hizo Roho Mtakatifu aweze kutuongoza zaidi ndani ya neno la Mungu. Kwa maana katika kitabu cha Mithali 25 mstari wa 20, mstari wa 19 na 18 anasema haitoshi mtumwa wa dhambi kuonywa kwa maneno, kwa sababu ajapo yafahamu hataitika. Sasa mstari wa 18 anasema lakini kwa maono tutajizuia. Pasipo maono Hatuwezi kujizuia. Kwa kumbe kazi ya maono ni kutuwezesha tujizuie pale ambapo tumeshindwa kujizuia kwa neno peke yake. Hiyo ni roho ya tano, roho ya ufahamu. Roho ya sita ni roho ya ushauri. Roho ya ushauri ni roho ya utumishi, ni roho ya ukuhani. Yenyewe inatufundisha na kutaka tutumike kikuhani. Inataka kila aliyeokoka amtumikie Bwana. Kwa hiyo roho wa sita ni roho wa utumishi, ni roho wa ushauri. Yaani ndio mshauri wa ajabu, ndio mfundishaji wa ajabu, anayetufundisha, anayetushauri jinsi ya kumcha Mungu, jinsi ya katika jinsi zote za kuishi mbele za Mungu. Anayetufundisha ni huyu roho wa ufahamu. Na roho wa mwisho ni roho wa kumcha Bwana mwenyewe. Sasa huyu roho wa kumcha Bwana, yeye anatuhitaji sana na kutusisitizia tushinde ubaya kwa wema. Tushinde ubaya kwa wema. Ukipigwa shavu la kuume geuza la pili. Ukilazimishwa mwendo wa maili moja nenda mbili. Anayekutukana msihi, anayekulaani we mbariki. Huyo roho anasema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Usishindwe kwa ubaya, bali tushinde ubaya kwa wema. Ndiyo kazi ya roho wa kumcha Bwana. Ningependa kwa siku ya leo nikomee hapa. Mimi ninafanya huduma ya madhabahu kwa watu wote hapa Mbezi Beach Interchick, mkabala na kiwanda cha Interchick of course, lakini jumba la maombi, ukiuliza kwa Askofu Mkuu Victor Chisanga, jumba la maombi ndio hapa hapo tuna ukumbi wetu kila Jumamosi, kila Jumamosi kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Mungu awabariki.